Mambo vipi msikilizaji wa AFM Radio, lakini pia mtazamaji wa A Digital ambaye unatufuatilia kwa uzuri kabisa. Bwana, karibu sana ni kupitishe kwenye stori ambazo zimeendelea kujiri huko kwenye anga la kimichezo. Sasa kuna mkasa ambao umekuwa wa kipekee sana. Ni mkasa ambao wapenzi wa soka tunasubiri kwa hamu kuona nini ambacho kinatokea. Kuna kisa ambacho kilitokea pale katika klabu ya Olympique Marseille nchini Ufaransa, pale Ligue 1. Kuna ugomvi ambao ulitokea ndani ya chumba cha kubadilishia nguo baina ya wachezaji wawili wa klabu ya Olympique de Marseille ambayo inacheza pale katika ligi kuu ya Ufaransa. Huu ni ugomvi ambao unawahusisha wachezaji wawili wa kutegemewa kabisa ambao walikuwa wanacheza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Olympique de Marseille. Sasa ilikuwa ni tarehe 15 Agosti ya mwaka huu 2025, mapema kabisa, ambapo dirisha la msimu mpya wa Ligue 1 lilikuwa likifunguliwa. Kulikuwa na mechi kati ya Olympique de Marseille dhidi ya Rennes na Olympique de Marseille wakapoteza mchezo huo kwa goli 1-0. Mchezo ulikuwa ni mzito na mchezo ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu Olympique de Marseille walipoteza na Rennes walikuwa bora dhidi yao. So baada ya mchezo huo Adrien Rabiot akatoa kauli ambayo Jonathan Rowe ilimkasirisha. Baada ya mechi, Rabiot alimkosoa Rowe kwa kiwango chake cha uchezaji. Akamwambia, bwana, umecheza kichovu, haujajitolea nguvu zako zote na wewe ndio umesababisha tupoteze. Ile kauli ikamfanya Rowe akasirike. Rowe alichukizwa sana na ile kauli ya Rabiot na akamjibu kwa kumpiga kofi. Baada ya kumpiga kofi, Adrien Rabiot akakasirika naye, ikabidi amkunje mwanae. Kwa ikapelekea kwenye chumba cha kubadilishia nguo ugomvi mkubwa kiasi kwamba wakatunishiana misuli hata kupigana. Na kulikuwa na kijana mdogo pale ambaye alikuwepo pembeni anaitwa Dari Bakola, kijana umri wa miaka 17 ambaye yeye aliingilia ule ugomvi kwa ajili ya kuwaamua kaka zake wakubwa. Lakini kilichotokea, alipata shida kidogo, walimgusa na akazimia. Kocha Roberto De Zerbi, kocha Olympique de Marseille, na mkurugenzi wa michezo bwana Mehdi Benatia waliingilia kati swala hilo na kuamua ugomvi. Kabidi wazungumze nao kuwaweka sawa. So baada ya bodi ya wakurugenzi kukaa chini kwenye kikao chao, ikabidi wawaingize kwenye transfer list kwa sababu dirisha la usajili lilikuwa bado halijafungwa, ambapo limefungwa jana, na wachezaji hawa kila mmoja akawa amewekwa sokoni. Na sasa jambo ambalo limekuja kushtua na kushangaza pia, wote wameuzwa tena katika ligi moja, lakini ni timu tofauti. Baada ya kuwekwa sokoni, Bologna wakagonga hodi kwa dau la euro milioni 19.5, wakamchukua Jonathan Rowe na rasmi wakamsainisha hapo. Lakini Adrien Rabiot yeye akaenda zake pale AC Milan kwa mkataba wa miaka 3, ambapo uhamisho wake umefanyika Septemba 1 mwaka huu 2025. Sasa tukio kubwa ambalo tunalisubiri wapenda soka ni kwamba tarehe 15 mwezi huu wa 9 mwaka 2025 AC Milan watakutana na Bologna. Adrien Rabiot anakutana tena na Jonathan Rowe, mahasimu hawa katika ligi kuu ya Italia. Nini ambacho kitatokea wapenda soka tunasubiri kuona. Hawa jamaa ugomvi wao ulikuwa ni mzito sana, inaelezwa mpaka leo hawajasameheana, wana kinyongo. Sasa itakuwaje ambapo timu zao mpya hizi ambazo wamehamia zitakapokutana kwenye ligi kuu ya nchini Italia? Tungoje tuone hiyo game zitakapofika. Mimi kazi yangu ni kukupa updates ya kile ambacho kitatokea. Endelea kuifuatilia AFM kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook, TikTok, tunapatikana kama AFM TZ, lakini pia YouTube channel yetu A Digital. Karibu sana bwana, mimi naitwa King Kali Kalidushi, mnyama mkali. Siku zote nasema stay loud, stay proud. Vibes ni kubwa tofauti. Till next time. Ciao.